Rais Donald Trump wa Marekani amteua Neil Gorsuch kuwa jaji wa mahakama kuu. Gorsuch ni mhafidhina mwenye msimamo mkali akilinganishwa na mtangulizi wake Jaji Antonin Scalia. Jaji Gorsuch atahitaji kuidhinishwa na baraza la Seneti, ingawa uteuzi wake unatarajiwa kukabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Wademokrats. Viongozi wa Umoja wa Afrika waidhinisha mkakati wa kujitoa kwa pamoja katika mahakama ya kimataifa ya ICC. Uamuzi huo umepitishwa katika kikao cha faragha mjini Addis Ababa. Baadhi ya nchi za Afrika zimekuwa zikiikosoa ICC kwa kuwaandama viongozi wake. Tayari Burundi na Afrika Kusini zilitangaza kujitoa mwaka 2016. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa latoa mwito wa kusitishwa mara moja vita mashariki mwa Ukraine. Watu wasiopungua 13 wameuawa na maelfu wanaishi bila umeme kipindi hiki cha baridi. Rais wa Ukraine Petro Poroshenko ana wasiwasi kwamba Trump huenda akachochea zaidi mgogoro huo kwa kumsifu Putin. Urusi hata hivyo imedai mapigano yameanzishwa na jeshi la Ukraine. Shirika linalowasaidia wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR limeikosoa Tanzania kwa kuwapiga marufuku wakimbizi wanaoingia kwa makundi nchini humo. UNHCR inasema hatua hiyo itahujumu juhudi za kuwalinda na kuwasaidia wakimbizi. Wiki iliyopita Tanzania ilisema haitopokea tena makundi ya wakimbizi katika mpaka wake. Tanzania inawahifadhi watu zaidi ya 280,000 wanaoomba hifadhi, wengi kutoka DRC na Burundi. Na katika dimba la kombe la mataifa ya Afrika AFCON linaloendelea Gabon, mpambano wa kwanza wa nusu fainali unatifua vumbi leo. Burkina Faso itamenyana na Misri katika mpambano unaotarajiwa kuwa wa kusisimua na hasa kwa kuwa Misri haijatingwa hata bao moja katika michuano hiyo mwaka huu.